Ndugu zangu mliobahatika kushiriki mkutano huu leo, mtapata bahati ya kujua matunda yaliyofanywa na mkutano mkuu wa taifa uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 ya mwezi huu jijini Dodoma,
Makofi.
ukiongozwa na mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mimi kama mtendaji mkuu kwa majina naitwa Marco Sylvester Banga, katibu wa CCM wa mkoa. Ninataka niwadokezee mabadiliko machache makubwa na yenye tija yaliyofanywa na mkutano mkuu wa CCM taifa uliofanyika jijini Dodoma. Badiliko la kwanza likiongozwa na mwenyekiti Mama Samia Suluhu Hassan, kwa upendo mkubwa na kutambua makundi mbalimbali yaliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwa kuzingatia maoni ya wengi kwenye chama, mwaka huu kwenye uchaguzi wa mwaka huu kumetokea mabadiliko makubwa ya wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na mkutano mkuu wa nini? Wa wilaya. Ndugu zangu mabalozi, mpo?
Piga kelele.
Mabalozi oye! Mwaka huu mabalozi na nyinyi ni wajumbe wa mikutano mikuu ya kata, ni wajumbe wa mikutano mikuu ya wilaya. Kwa hiyo kwenye chama, balozi na kamati yako ya shina, ile kamati ambayo mpo jumla ya watu watano, wote mtamchagua mgombea udiwani ndani ya chama, mtamchagua mgombea udiwani, mgombea ubunge.
Piga kelele kwa balozi wote.
CCM oye!
Oye.
Lengo la chama kufanya hivi, chama kinaamini msingi wa chama ni kwenye shina, msingi wa chama ni kwa mabalozi. Sasa tunamchagua diwani, tunamchagua mbunge, huyu ambaye ni msingi wa chama hajatoa maoni yake, hayo maoni yanakuwa na nguvu kweli? Sasa uchaguzi huu mabalozi na timu yenu mtakuwa na fursa ya kupiga kura za maoni kumchagua mgombea udiwani, mtapiga kura za maoni kumchagua mgombea. Lakini kamati za siasa kuanzia ngazi ya tawi wote mtashiriki kupiga kura, sio wale wajumbe wachache. Zamani tulikuwa tunachukua mwenyekiti, katibu, mwenezi na mjumbe, si ndivyo? Sasa hizi kamati ile jumuiya hazikuwepo, sasa hizi tunazichukua. CCM oye!
Oye.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mama Samia oye!